Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Tuko hapa na Paula. Paula bwana ameweza kuposti hizi ni video mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram. Hapa bwana akiwa na Marioo wanafurahi. Unaona bwana wanafurahi. Marioo anamkisi na nini. Maisha ni mazuri. Huko akiwa anasikiliza ngoma ya Yure Remix ambayo ni Marioo kashirikishwa na AY, mfalme wa hip hop, commercial hip hop hapa Bongoland. Nampenda sana jinsi alivyo simple. Nampenda sana jinsi alivyo. Nitafanyaje? Haya bwana, nampenda sana jinsi alivyo simple. Haya bwana. Nitafanyaje? Patamu hapo. Nitafanyaje? Patamu hapo. Haya bwana, Paula baada ya kuwa ameposti hizo video akaja tu hapa akaandika kwamba living my best at 22, alafu akaweka emoji ya keki. Yakaja akasema kwamba Pugi's dream limeishia kudanga tu na hivi limeanza kuzeka, akaweka emoji ya kucheka. Hawa ni timu Zari the Boss Lady, wanasema eti hii ndo ilikuwa ndoto ya Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi Hamisa ameishia kudanga tu, hapati mwanaume wa kumpenda kama ambavyo Paula anapendwa. Kwa sababu kwamba halafu unakuta mama yako eti na akaunti yako ya private hiyo, kwa sababu kwamba una stress wewe. Anasema kwamba una stress wewe na udangaji wa Zari Boss Lady. Sijui Hamisa alikuwakoseaga nini, sio kwa hiki kisilani ulichonacho juu yake aisee, utakufa mdomo wazi. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday classmate, umejua kuniliza aisee. Sasa ulikuwa unalia nini wakati unaimbiwa? Huyu akaja akasema wow, kumbe una miaka 22 pia, sare sare maua. Huyu akaja akasema kwamba we ni haki yake kulia, mtoto kapitia mengi sana huyu. Hata nikiona nafurahi hivi mimi pia nafurahi. Mjinga mmoja alimfanya Paula wa watu, watu wakawa wanamuona mtu wa hovyo. Huyu akaja akasema rais wa watu wa comment. Kwa sababu kwamba ila we jamaa miaisho sana isee. Kwa sababu kwamba shule ipi tena? Huyu akaja akasema shule ipi kozi hata mie nimesoma naye. Kwa sababu kwamba yani nampenda bure Paula. Huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda bure. Kwa sababu kwamba jamani hongera sana Mama Mara. Kwa sababu kwamba ukijifikiria kaburi tu hata uwezi tamani vyote hayo. Akasema kwamba ukijifikiria kaburi tu hata uwezi tamani yote hayo. Yakaja akasema tulieni, kila mtu atapendwa, ila kwa sasa zingatieni pombe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kama watu, anasema kwamba kama watu hatujaamini kama wangefika huku. Tuseme ukweli jamani, huyu sijui ameandika madudu gani huyo, lakini alikuwa anamaanisha kwamba kuna watu hatujaamini kama wangefika huku. Yakaja akasema da, nashindwa hata la kukomenti, machozi yananitoka tu hapa. Yakaja akasema kweli kabisa rafiki yangu, kwa sababu kwamba ndugu nimelia pia. Yakaja akasema hapana, nimelia bwana, kwa sababu kwamba wanaume wenzangu mpaka hapa nadhani tushajifunza mapenzi ni pesa. Huyu akaja akasema kazi kazini. Huyu akaja akasema kwamba wengine tuna miaka 32 na birthday hatujawahi fanyiwa da. Huyu akaja akasema ndo vizuri, tunangoja tukifa. Huyu akaja akasema usijali, ukifika miaka 50 nitakufanyia. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona miaka 22 nishazeeka tayari. Mimi mbona miaka 22 nishazeeka tayari. Huyu akaja akasema kwani una date na mgambo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje happy birthday Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba me too my dear. Too cute Paula. Huyu akaja akasema zingatieni outfit kutoka kwetu. Okay. Huyu akaja akasema wadada wa kazi za ndani na wakaka wa garden na usafi wa mazingira wapo. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday girl. Huyu akaja akasema mashallah Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday dada Paula. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula ulivolia mwaya hadi machozi yalinitoka pia.
Maana Marioo anaonekana na kupenda kwa dhati. Anasema kwamba nimeongea ukweli kabisa mjue. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba lo, basi nikipendwa kidogo tu nitampenda mpaka achanganyikiwe. So huyu hapa anasema yeye bwana akipata mtu akampenda tu kidogo tu, yani kidogo tu, sio hata sana, kidogo tu. Huyu hapa anasema kwamba atampenda huyo mtu mpaka achanganyikiwe, lakini ndio hivyo, inaonekana bado hajampata yule sasa wa kumpenda hata hicho kidogo. Hata hivyo kidogo ambavyo anataka, kwa sababu kwamba anayaonea mbali sana mapenzi yenu, mashallah, mfe mzikane na wapenda sana. Yakaja akasema kwamba happy birthday beautiful, may the smile on your face never fade. Yakaja akasema kwamba maisha marefu kwako mama Mara, kwa sababu kwamba pacha wangu mie, kwa sababu kwamba nasubiri wachike niingie kati sasa. Yakaja akasema bi mzuri haswa, kwa sababu kwamba I love how he makes you feel loved, protected, cared for and adorable. Hasa kwamba you made the right choice. Happy birthday Paula. Akaja akasema kwamba happy birthday dear, kwa sababu kwamba anaimbiwa mwingine, lakini nimejikuta nalia mimi. Akasema kwamba du, kuwa yatima mapenzi inatesa kweli kweli. Kwa sababu kwamba happy birthday bi mzuri. Mayatima wa mapenzi tuna comment wapi jamani? Kwa sababu kwamba sijui na waonea wivu wa nini hata sielewi. Kwa sababu kwamba dogo siku hizi ana shida, una shida gani? Kwa sababu kwamba more life mama la mama. Akaja akasema kwamba kupendwa raha jamani. Team July tarehe 16 nilipotambulishwa duniani, asante Mungu. Happy birthday Paula. Karibu tule keki. Kwa sababu kwamba happy birthday Paula, kapo yangu pendwa. Kwa sababu kwamba nyie, I love this couple. Kwa sababu kwamba haya moja mjifunze jinsi ya kutumia maji ya Kiarabu, maji ya karafuu na mdarasini na kuiandaa pia kwa ajili ya afya ya kinywa, kuzuia vijidudu na harufu mbaya.